Bwana asifiwe mpendwa mwana wa Mungu na tumsifu Yesu Kristo. Sijui nini labda ungetamani kusikia sasa, lakini inawezekana kabisa kwamba kuna hali fulani unapitia na umekata tamaa, unataka kuacha kile ambacho unakifanya kwa muda mrefu, na mazingira pengine hayakuonyeshi kama utafanikiwa, au watu ambao wanasema na wewe kila wakati wanaona kama umeshindwa, na wewe moyo wako umekata tamaa na unarudi nyuma. Hebu tazama ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5, soma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12. Pale kuna habari ya Petro na wanafunzi wenzake ambao kabla ya kuitwa kwao walikuwa wakivua samaki. Maandiko yanasema Yesu akafika katika ziwa Genezareti kule Galilaya, alafu akawakuta wao na akaamua kuchukua chombo kimoja katika vyombo vile alivyovikuta pale, kimoja kikiwa cha Simoni Petro, alafu akakaa akiwa anafundisha akiwa ndani ya kile chombo. Alafu baadaye akamwambia Simoni na wale wanafunzi wengine kwamba nendeni mkatweke baharini hizo nyavu zenu. Lakini wakati anasema mambo haya ilikuwa ni wakati wa mchana, wakati wa asubuhi, sijui wakati wa mchana, lakini tunaona kwamba majibu yaliyotoka kwa Petro yanatuonyesha kwamba walishafanya kazi namna ile ile usiku. Wanasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi hii na akasema ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lako tutaenda kuzitupa nyavu. Petro alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema uzoefu wake, alikuwa anasema magumu aliyopitia, alikuwa anasema jana yake, alikuwa anasema mazingira ambayo yeye mwenyewe anayajua, alikuwa anasema hali ambayo kweli, na katika hali ya kawaida tungesema kwamba huyu mtu anachosema yuko sahihi. Kwa nini? Walienda kutupa nyavu wakarudi na sifuri. Hapa wanaambiwa tena waende. Mtumishi wa Mungu, inawezekana uko katika hali hiyo. Nataka nikuambie neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, neno linalotoka kwenye kinywa cha Kristo ni neno ambalo lina ushuhuda, neno lenye nguvu, neno la kuokoa, neno la kukusaidia. Inawezekana ulienda ukakosa samaki, ulienda kama Petro ukakosa kile ulichokuwa unakihitaji, uliomba ukupokea, ulitafuta ukupata, ulibisha ukufunguliwa kwa wanadamu, lakini kwa Mungu, Mungu anajua kile ambacho anakupa. Alimwambia Yesu Petro kwamba nenda, akiwa na hakika kabisa kwamba akienda atapata. Utii wetu kwenye neno la Mungu tunapata mlango mpya katika jambo ambalo tulishindwa jana. Kusikia kwetu na kutekeleza kile ambacho Yesu anasema, maanake tayari ni hatua ya imani ya kupokea vitu ambavyo hatukuwahi kuona. Biblia inasema walipoenda kutupa zile nyavu zao, siku ile wakapata samaki wengi mno, na vyombo vyao vikataka kuzama. Wakaitisha chombo kingine cha pili, wanasema kikataka kuzama, nyavu zikaanza kukatika. Tafsiri yake ni nini, mtumishi wa Mungu? Ni kwamba Mungu akitoa vitu, akitoa baraka, akitoa neema, akitoa faraja, inapitiliza akili ya kawaida ya mwanadamu, inapitiliza uwezo wa kawaida wa mwanadamu, inapitiliza ile kiasi ulichokiomba. Mungu anapofanya mambo yake katika jambo ambalo pengine leo uone likitokea, Mungu akiingilia kati, mambo makubwa yanatokea zaidi. Neema kubwa inatokea, baraka inatokea, faraja inatokea, na uaminifu wake. Yeye ni Mungu wa mambo makubwa katika uaminifu wake. Petro kama mwanadamu alisema katika hali ya kuchoka, alisema katika hali ya kukata tamaa. Najua hata mimi na wewe wakati mwingine tunakata tamaa, tumefunga, tumeomba, tumetafuta uso wa Mungu hatuone chochote, lakini wanakuwa wanadamu ambao wanapeleka maneno katikati ya yale unapotafuta jambo, na wenyewe wanasema ya kwao. Wanasema, mtumishi, hili haliwezekani, mwamba, hili haliwezekani, hili bwana wenzako tumefanya tumeshindwa, hapa tumefika mwisho. Wanakuambia kwamba mzee, hii biashara haiwezekani, mashamba haya haiwezekani kulima hapa, angalia hapa, hii ndoa huwezi kukaa hapa ukapata amani. Lakini nataka nikuambie, kama Mungu anaingilia kati jambo lolote, kama Mungu anasema neno lolote katika kile unachokipitia, maanake Mungu yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Neno lake amini na kweli. Akisema amesema, akisema ndio, maanake hiyo ni ndio. Hakuna wa kusema sio, hakuna wa kupinga. Akipanda jambo hakuna mtu anaweza kung'oa. Akikuinua hakuna anayekushusha, anayeweza kukushusha. Akikuthibitisha hakuna ambaye anaweza kukufuta. Mungu alipomwambia Petro kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, nenda katupe nyavu, alikuwa anamaanisha, alikuwa anaona kuna vitu vikubwa vinatokea. Katika mantiki ya kawaida mwanadamu, Petro alikuwa amekata tamaa, alikuwa amerudi nyuma, alikuwa anaona afadhali akapumzike. Lakini nini kilichotokea alipotii neno la Bwana? Vitu vingi vilitokea ambavyo hakuwahi kuona kwenye maisha yake.
Samaki walipitiliza uwezo wa vile vyombo vyao. Samaki walitaka kuchana nyavu, maanake walikuwa ni wengi mno kiasi kwamba akawashindwa hata kuwabeba. Mungu akiingilia kati jambo, anafanya kwa makuu, anafanya kwa nguvu, anafanya kwa uweza. Mtumishi wa Mungu, nataka nikusihi leo, kama umechoka kwa jambo hilo unalolifanya, basi usipeleke nyavu zako nchi kavu, usitoke kilindini. Simama hapo hapo, subiri hapo hapo, muombe Mungu na Mungu atakufanikisha. Maanake Petro angerudi kule nyumbani, asingekutana na Yesu pale kwenye kando kando ya ziwa Genesareti. Kuna wakati tunaomba sisi wenyewe, tunatamani Mungu atende mambo, tunatamani Mungu atuinue kwa ukubwa, lakini Mungu anatuinua kwa ukubwa zaidi. Kwako inawezekana unapopata nafasi ya kuomba, kufunga, unatamani Mungu afanye kitu fulani, aweze kukutoa hapo kukupeleka mahali pengine, lakini kwa Mungu akiona uaminifu wako anafanya zaidi na zaidi ya kile ulichokiomba. Pale pale ulipo Mungu anaweza kukuongeza. Ziwa lilikuwa lile lile, nyavu ni ile ile, samaki walioenda kuvua wa aina ile ile, mahali walikoenda kutupa ni kule kule, lakini hapa majira yalibadilika, ilikuwa ni mchana. Petro alitarajia labda usiku, kulingana na utaratibu wao, watu wale wa Galilaya ilikuwa navua usiku, lakini Mungu anaweza kufanya jambo ambalo pengine tumelizoea kwa namna nyingine. Ilikuwa ni mchana na jua linawaka, samaki sio rahisi kuwapata, lakini Yesu Kristo kwa neno lake samaki walipatikana. Haijalishi majira, haijalishi nyakati, haijalishi mahali, haijalishi nani amesimama kupinga au kuzuia. Kama Kristo ndio amesema, mtumishi wa Mungu, kuna vitu vikubwa ataenda kufanya kwako. Kama Mungu ndio ametamka kwamba nafasi hii ni ya kwako, kama Mungu ametamka pengine cheo hiki ni cha kwako, au ametamka hii ndoa ni ya kwako, ametamka mahusiano hayo ni ya kwako, biashara hii ni ya kwako, hakuna mtu atatamka kikasimama. Mungu ni Mungu wa wote wenye nuru. Anasema kwake hakuna jambo lisilowezekana, kwake hakuna gumu, kwake hakuna linaloshindikana. Lakini kwake yeye Mungu, maanake anafanya kwa ajili ya ushuhuda wake, anafanya kwa ajili ya utukufu wake. Akikupa vingi, anatamani watu wengi tena wapokee, alafu wamfate watu wengi. Alipofanya kwa Petro, palikuja vyombo vingi, na wale watu walipoyaona yale makuu, wakaamua kumfata Yesu. Mungu ni Mungu wa makuu, ni Mungu wa sifa, ni Mungu wa utukufu, ni Mungu wa kuinua watu kutoka mahali ambapo walikuwa wadogo, anawapeleka wakawe watu wenye heshima, watu wakuu na watu wa kuonekana. Mwamini Mungu sana, usiache hicho unachokifanya. Mahali pale pale Mungu atakuongeza. Kwenye ziwa zile Genesareti, Petro aliongezeka. Jambo lile lile ambalo umeshika mkono wako kulifanya, Mungu atalibariki na kukuinua na kukutambulisha kwa mataifa. Ninakuombea siku ya leo, amani ya Bwana ikutie nguvu katika jambo hilo unaolifanya. Mungu akalibariki kwa ukubwa, na neema ya kwake ikakufunike, baraka zake zikakufunike, na ukainuke kwenye uchumi, ukainuke kwenye biashara, ukainuke kwenye nafasi uliyokuwa pale pale kazini na mahali pengine, lakini hata kwenye familia, jina lako Mungu akaliandike kwa upya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, katika jina la Yesu tunakushukuru wewe Mungu. Wewe ni msaada wetu, kimbilio letu, ambao pengine wakati mwingine hatuoni ukifanya mambo kwa siri. Kama ulivyofanya kwa Petro, Mungu tunaamini kabisa utatenda kwa ukubwa kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa neema ambayo Bwana umeendelea kutupa, lakini tunaomba ukaibariki, uwe pamoja nasi Bwana, ukatuongoze katika kweli yako na njia zetu Bwana zikathibitishwe. Uweza wako Bwana uwe pamoja nasi, ukatuongoze katika kila hatua ya maisha yetu. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako sasa na wakati wote, ni katika Kristo Bwana wetu tumeomba, amen. Tonda mwana wa Mungu, Mungu akulinde, Mungu akutunze na akubariki daima. Amen.